Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka Mlandizi, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, ambapo nafuatilia mwendelezo wa taarifa kuhusiana na sakata la kifo cha Juma Saidi Mfaume ambaye anadaiwa kufariki muda mfupi baada ya kupigwa na watumishi ama wafanyakazi wa kampuni moja ya ukopeshaji ambao walifika nyumbani kwa ajili ya kudai fedha ambazo mke wake alikopa, na wakati wa majibizano baadaye wakampiga na akafariki. Na kilichotuleta hapa katika kituo hiki cha afya cha Mlandizi ni kwamba hapa ndipo ambapo mwili wa marehemu upo, na tayari familia iko hapa, wako mochwari na jeshi la polisi lipo ndani ya mochwari. Kwa sasa kinachofanyika ni uchunguzi wa mwili wa marehemu ili kuweza kubaini kiundani zaidi kuhusiana na kilichosababisha kifo chake. Na nje ya mochwari nimezungumza na Rashidi Ali ambaye yeye ni mdogo wa marehemu Juma Saidi Mfaume. Yeye anasema familia msimamo wao ni kwamba hawapo tayari kumzika ndugu yao mpaka pale haki itakapotendeka. Wanataka kusikia kampuni ambayo inahusika kwenye hili sakata ikitoa ahadi ama ikitekeleza, sio tu ahadi, ama ikifanya jambo ambalo litawahakikishia kwamba watoto wao watapata huduma zote stahiki ikiwemo kusoma na maisha mengine. Lakini pia wanataka kusikia wale watuhumiwa wa hili swala, wafanyakazi wale ambao wamekamatwa wakafikishwa mahakamani na haki ikitendeka, na baada ya hapo ndipo watakubali kwenda kumzika ndugu yao. Lakini kinyume na hapo, wanasema hawapo tayari kumzika ndugu yao na ataendelea kusalia mochwari.
Mimi ni mdogo wa marehemu. Tukio jinsi lilivyotokea,
Marehemu anaitwa nani? Alikuwa na umri gani?
marehemu anaitwa Juma Saidi Mfaume,
Miaka mingapi?
ana miaka kwa maana kazaliwa 78.
Sasa tukio lilitokeaje?
Tukio jinsi lilivyotokea, kipindi ambacho tukio linatokea mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa nimelala kwa sababu tukio lilitokea saa 11 alfajiri. Nilipotoka kufika kazini, baada ya kuandaa mazingira yangu ya kazi, ndo nikaambiwa, nikapigiwa simu kwamba kakako yupo amepelekwa hospitali lakini hali yake si nzuri. Nilipotoka na kazini pale kusema nikimbilia hapo hospitali kuja, nimepata taarifa nyingine tena nikaambiwa kwamba kakako ameshafariki.
Pole sana.
Asante.
Hiyo ilikuwa ni jana hiyo.
Hiyo ilikuwa ni jana majira ya saa 2:30 ya asubuhi.
Asubuhi. Asubuhi. Na alifariki saa 2:30 asubuhi au saa 2 ndo alifikishwa hospitali?
Yaani yeye kufikishwa hospitali na katika saa 12, lakini alifikishwa mida hii nani alipofariki alifariki mida hiyo ambayo kwa sababu alipofikishwa hospitali na hao watu ambao walisabikika kwamba ndio walomfanyia hilo tukio, watu wa Oya. Kwa hiyo wao walipofikisha hospitali wakaambiwa waende wakafuate nani ya kuja kumleta hospitali mgonjwa ili wapate kumtibia. Wao walipotoka kwenda kule wakapata taarifa kwamba mgonjwa ameshafariki. Kwa hiyo walipoenda polisi PC wakapata mgonjwa ndio alikuwa tayari kashafariki.
Kwenda polisi wakachukue tafsiri.
Kwa hiyo hata sisi tulipokuja tumekuta mgonjwa ameshafariki na hisi katika majira ya saa 12.
Tukio limetokea mtaa gani?
Tukio limetokea mtaa wa Mbagala
Mtaa Mbagala hapa Mlandizi.
Mlandizi.
Ndio. Na ulivyododosa ama ulivyopata taarifa kutoka kwa mashuhuda waliokuwa pale eneo la tukio, tukio lilikuwaje? Nini sababu hasa?
Tukio sababu inasemekana kwamba kakangu ana mwanamke wake, yule mwanamke wake alichukua mkopo wa Oya. Baada ya kuchukua mkopo wa Oya, kakangu hana taarifa. Sasa walipokuja saa 11 alfajiri, wakaja kwa lengo kusema kwamba tunahitaji hela yetu ya mkopo irudishwe. Yeye kaka akawa katika kugombana, kupata kupambana na kuwaeleza kwamba mimi sijachukua mkopo na isitoshe huyu mtu ambaye mnamtaka hayupo. Wao ndio wakaanza kumpiga. Wakaanza kupigana naye, mwisho wa siku akatokea mtu kwa jinsi nilivyosikia, akatokea mtu nani katikati ya hao watu ambao walikuwa katika hiyo kikundi chao cha Oya, akatokea mmoja akashika kibao bao ndo akampiga nalo, na ndipo ilipokuja kusababisha yote haya.
Ulimpiga wapi? Eneo gani?
Alipiga maeneo ya hapa
Kichwani, kwa nyuma.
kichwani, ambayo kwenye tuseme ni maeneo ya pili kwenye mshipa wa fahamu.
Walikuwa ngapi hao?
Hao walikuwa wanne kwa jinsi inavyosemekana, na sikusemekana hata hapo polisi tulipofika tumeambiwa kwamba watoto watuhumiwa wote wanne wamekamatwa, wapo hapo polisi.
Huyu mke ambaye sasa alikuwa mwanamke kaka yako, alikuwa amemuoa, ni mchumba, ni mpenzi?
Yule ni mwanamke wake kabisa, alimuoa kwa ndoa na wamezaa naye, wana watoto watatu, ni shemeji yangu.
Kwa hiyo ni shemeji yako kabisa. Na wanaishi nyumba moja pale.
Wanaishi pamoja, ila isipokuwa katika siku mbili za karibuni mimi nilisafiri. Katika kurudi kwangu Sijawa na taarifa kwamba yeye shemeji alikuwa yuko hapo nyumbani ama alitoka, kwa sababu hata kakangu wenyewe nilikuwa sina taarifa nayo ndani ya siku 3 hizi.
Mlikuwa mjawasiliana
Hatujawasiliana mpaka huo mauti unamfika.
pale. Sasa baada ya kupata tukio ulivyofuatilia, ulipata taarifa kwamba alikuwepo shemeji pale nyumbani?
Shemeji hakuwepo, na hata kwenye hilo pale tupoweka turubai naye shemeji alikuwa hayupo. Shemeji alikuja kutokea majira ya saa 3 usiku. Sijakaa kumuuliza mpaka sasa hivi, sijakaa kumuuliza.
Mpaka sasa hivi bado kwamba alikuwa wapi wakati wa tukio linatokea na vitu vingine?
Sijakaa kumuuliza kwa sababu kutokana kwamba pilika zilikuwa nyingi, sitoshe mimi ndo mdogo wa marehemu na msiba umenihusu, inaniuma, na ndio maana unakuta kwamba nipo napambana.
Pole sana, pole sana. Naelewa usilie, najua machungu yanavyokuwa, lakini pole, jikaze.
So,
Sasa kingine ambacho nataka kufahamu ni kwamba pale mlipoweka maturubai tulipita pale, ndio ambako alikuwa anaishi marehemu au pale ni sehemu nyingine?
hapana, pale ni sehemu ambayo ni kwa baba yetu mkubwa ambaye tumkahusika kutokana na mama yetu mkubwa, ni dada wa mama ndio alitulea.
Na nyinyi mko ngapi nyumbani ukiacha marehemu na wewe?
Sisi ni familia ya watoto 7. Nani mmoja alifariki kabla ya huyu, tukabakia 6, akaja pia na huyo alipotea tena tumebakia 5 mpaka hivi sasa.
Poleni sana. Shilingi ngapi ambazo umezidodosa kwamba zilikuwa ni deni, walikuwa wanadaiwa shilingi ngapi shemeji?
Katika kudodosa shemeji nimeambiwa kwamba alikopa shilingi 200,000 ila akashalipa marejesho 6. Kwa kupiga hesabu kawaida inasemekana hela ambayo ilobaki ni kama shilingi 42,000, 44 hivi.
40,000, shilingi 44,000.
44,000 ndio sababisha kakangu mimi auawe. Na wakati deni yeye sio mkopaji, ila mkopaji alikuwa ni mwingine na hajaambiwa, ila wao wamechukua hatua mkononi kuja kumuua ndugu yangu.
Yes. Alikuwa hafahamu, aliwaambia kwamba deni hafahamu chochote.
Afahamu
Kwa nini kilitokea mpaka vurugu zikatokea? Kwa kama uliuliza kidogo, najua uko kwenye wakati wa majonzi, lakini huenda ulipata nafasi ya kuuliza waliokuwa pale karibu kwamba kaka yetu ambaye kwa sasa amefariki aliwazuia wasiingie, vurugu zilitokeaje?
kwa kawaida, maana si mpaka vurugu mpaka mtu akudodosee. Kawaida jamaa wa Oya, jinsi tunavyojua sisi na matukio yanatokea hapa, wao ukishachukua hela yao akishakuja kwako kama hajarejesha ni kipigo tu.
Sio kama kuna mazungumzo na nini.
Hamna cha mazungumzo, kwa sababu kama ni mazungumzo unaweza ukapiga ukamwambia tu ndugu zako yupo wapi, kwa sababu sisi tupo, na kama tukio ambalo lilitokea kama kweli wao walikuwa wanamdai shilingi 44,000, sisi tupo ndugu, wangepiga simu kwa ndugu au huyo marehemu alikuwa na mdhamini wake, hawajamtafuta mdhamini, hawajatupigia sisi simu ndugu. Mwisho wa siku wanaenda kusababisha maisha ya ndugu yangu yamepotea, na isitoshe ameacha familia kubwa. Ameacha familia kubwa, ameacha watoto 6 na wengine ni wadogo, na wote walikuwa wanategemea. Isitoshe hata bibi mkubwa wangu msaada mkubwa sana alikuwa anapata kutoka kwa kakangu, kwa sababu mimi sina kipato cha kikubwa, mimi ni mkulima tu.
Kaka alikuwa anapiga kazi mishe gani?
Yeye kaka alikuwa anafanya biashara zake, lakini sema ni biashara ni hizi ndogo ndogo, lakini kidogo alikuwa analizia, alikuwa anaweza kupata riziki na kusaidia mamangu.
Kipato. Okay. Kwa hiyo ukiacha wale waliozana, huyu mwanamke ambaye tukio limetokea akiwa naye watoto watatu na watoto wengine watatu, kwa jumla sita.
Ana watoto watatu, watoto wawili kwa mke wake wa kwanza ambaye alimuoa pia ni marehemu ameshafariki, na ana mtoto mmoja pia kwa shemeji yangu mwingine, lakini yeye bado yupo hai, ila baada ya kutoka kwa shemeji yangu mwingine ndo akaja kumuoa huyu mwanamke wa sasa hivi, ndo kazaa na watoto watatu.
Kwa jumla watoto kama saba hivi.
Ana watoto 6.
Sita jumla. Okay. Ah, sasa. Pole sana. Na tangu jana mpaka sasa ni hamjazika, tunafahamu misiba ya Kiislamu mara nyingi haichelewi. Jana nilipata taarifa kwamba mlisubiri kidogo, mlikuwa kama mmesusia kuchukua maiti mkitaka taratibu zifanyike. Ni kweli? Na mpaka sasa utaratibu uko vipi? Tuko hapa tunaona tuko mochwari hapa.
Hii kusema sio kama tulisusia, hamna mtu ambaye anaweza kumsusa marehemu ndugu yake, ila isipokuwa kwa kitu tukio ambalo lilotokea ni sawasawa kama vile watoto wamefupishiwa safari ya maisha, kwa sababu wao bado wadogo wanahitaji msaada. Isitoshe na watu ambao wafanya hilo tukio wapo. Kwa hiyo tusingeweza kuchukua mwili kwenda kuzika aliyakuwa bado taratibu hazijafanyika na tunahisi kama haki bado haijapatikana. Kwa hiyo sisi tupo tayari kuchukua mwili kwenda kuzika endapo kama haki itapatikana.
Mpaka sasa mko hapa, nini kinaendelea hapo mochwari?
Hapa mochwari tuliambiwa jana, tulipofika tuliambiwa kwamba kesi yetu inafuatiliwa na wamepigiwa simu watu wataalamu kwa lengo kubwa. Wamepigiwa simu wataalamu kwa lengo kubwa la kuja kupima mwili Alafu watatupa marejesho.
Kwa umeshafika hapo au
Wao wataalamu washafika, wapo ndani. Tuliambiwa kwamba tuwe wawili, tuwe ndugu wawili humu ndani katika kuangalia marehemu, lakini mwisho wa siku leo mmoja mimi nimetolewa, sijui kwa tatizo nilipo wapi, lakini siwezi kusema sana kwa sababu sina utaalamu huo.
wake mmoja alibaki upande wenu ni nani?
Amebakia mmoja,
Kwa upande wa familia
alibakia upande wa mjomba,
ni mjomba wako ndio yuko huko ndani, lakini ulipata umeushuhudia mwili.
ndio yuko huko ndani. Mwili nimeushuhudia ndugu yangu kweli amefariki.
Pole sana.
Asante.
Na ikitokea baadaye wakishawapa majibu kwamba ikathibitika alipigwa na vitu vingine kama hivyo, mtakuwa tayari kuchukua mwili kwenda kuzika au wenyewe ni mpaka haki itendeke muone kwamba kuna hatua zimechukuliwa kwa wale watu, au mnataka haki gani itendeke ili mkazike?
Haki kutendeka kwamba haki zake stahiki marehemu zilizosababisha kwamba hadi kifo chake kutokea, kwa sababu yeye ni binadamu, alikuwa anaendelea kuishi, alikuwa anajipambania katika kuja kuangalia familia yake. Wamekuja watu tuseme ni wauni, kwa sababu angekuwa ni binadamu wenye ustaarabu wasingefanya hili. Kwa hiyo wamekuja kukatisha maisha yake. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali kwamba eti mbio zake zote zimekuja kuishia hapa, afu sisi tulizike tuchukue mwili tukazika. Hatutozika. Tupo tayari tuache, ukiweza wazike wao.
Nachotaka mpaka ili nyinyi mkubali kuzika ni nini mnataka kifanyike?
Haki ya marehemu ipatikane, haki ya watoto kufupishiwa safari yao pia ipatikane.
Haki kwa maana sasa hivi lazima watu wameshikiliwa, mlivyoenda polisi walisema washikilia wote.
Hawa watu wameshikiliwa, sio kama tumeambiwa, hata sisi wenyewe tumeonyeshwa, tumeona kule wameshikiliwa, na hata hiyo gari ya OYA pia ipo pale pale polisi.
Ipo pale. Kwa hiyo haki kwa maana wafikishwe mahakamani na si ndio?
Yaani serikali, yani kwa kifupi mimi ninachoomba, hata serikali kama itakuwa inanisikia, kwamba mimi ninachohitaji ndugu yangu haki yake ipatikane.
Inakutazama bila shaka.
Haki yake ipatikane kwa sababu watoto ndio watakaoathirika. Wao wapo walikuwa wanasaidiwa na huyo baba, mwisho wa siku alipofariki, kwa hiyo inamaanisha kwamba vitu vyote vimepotea. Hilo la kwanza. La pili,
Kwa maana sasa hapo unamaanisha kampuni husika ama wao wahusika waliofanya hivyo waone namna ambavyo watatoa kitu kitachowasaidia watoto kuweza kusoma.
swala kwamba ni kampuni husika hiyo ya OYA, kwa sababu wao ndio waliowatuma wa watu. Wasingekuwepo wao, wao wasingekuja kufanya maafa kwa raia huko mtaani.
Manake waone kwamba wanaahidi nini ama wanafanya nini au wanafanya kitu gani cha kuwasaidia watoto kuweza kusurvive bila shaka.
Itakapofika hapo tupo tayari kwenda kuzika mwili mle.
Watapothibitisha kwamba wako tayari kutoa kama ni fedha kama ni nini ili watoto hao walioachwa na marehemu wasiishi maisha magumu.
Hao watoto kuna wengine wanasoma. Sawa. Kwa hiyo vyote vile vitakavyokamilika tupo tayari kwenda kuzika. Lakini mimi kama mdogo wa marehemu sitokuwa tayari kwenda kuzika ndugu yangu kama haki haijatendeka.
Na umezungumza hapo kwamba kwa kawaida tabia kama hii kwa kampuni uliyoitaja imekuwa ikijirudia mara kadhaa. Kuna tukio lingine lolote kama hili limesha kutokea maeneo haya?
Hiyo tukio ya watu kupigwa, kumwagiwa maji dirishani, kufanyaje, hiyo ni tukio la kawaida sana. Hata mtu mzima anaweza kaenda kukopa pale na akatukana matusi, ni swala la kawaida kwao. Ndio maana nikakwambia hawa ni wauni.
Na ni branch iko hapa Mlandizi au Kibaha au watu Dar es Salaam?
Hawana ofisi, ofisi yao ndani ya gari tu. Wauni wauni tu.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa kituo cha afya Mlandizi kilichopo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba.